Cha Mapinduzi. Awali ya yote nichukue nafasi hii kukipongeza chama changu cha Mapinduzi kuniteua, nawashukuru sana. Lakini namba mbili, niongee mambo machache. Nimekuja mbele yenu wajumbe ili kuomba nafasi ya kuwatumikia, nichague kwa diwani. Nina sababu zote za msingi za kuja kuwaomba, kwa sababu pia mnajua mimi watu wa Mbebe si wadadi zaidi sana. Nimekuja kuwakumbusha kwamba yale mliowahi mkaniamini mkanichagua, kafanyeni hivyo tena muda huu, kwa kuwa tayari kibali tumekipata. Nina mambo mengi ya kuyasema, dakika 5 ni nyingi sana, zinatosha kusema. Naomba niwakumbushe mambo ambayo hayaendi kwenye kata yetu. Mtakumbuka vizuri, wakati na muda wangu wa utendaji wa kazi, kuna vitu tulikuwa tumeshaanza kuvifanya na kutekeleza. Mpaka leo kata ya Mbebe haina kituo cha afya, ni aibu kubwa sana. Na mnakumbuka vizuri, tulianza na msingi, baada ya mimi kusimama wakaondoa. Waliondoa nipeni nafasi tukajue iliondoka ondokaje na ilienda wapi. Huo msingi wetu na fedha tulizokuwa tumepewa tujue, tufuatilie. Namba mbili, kuna mahala pengine tunachagua viongozi wanasababisha hata wabunge wetu waonekane kufanya. Mnachagua kiongozi leo, ukizungumzia Shinji, tunahitaji kuwa na barabara ishu ya daraja, vidaraja viwili. Mheshimiwa Mbunge alikuwa kwenye nafasi, lakini mtu mliyemchagua hawezi kuwasemea, hawezi kumfikishia taarifa. Kuna daraja kutoka Mtima ambalo linaunganisha Shinji, linaunganisha Wazongo. Watu wa Shinji tukiwafanyia hivyo, tutakuwa tumeongeza uchumi kwa kina mama. Ile daraja watu watakuwa wanatoka Tunduma wanapita ile njia, wanabeba mazao wanarudi ile njia. Kwa hiyo nipeni nafasi. Namba tatu, watu wa Mapogoro, tangu tumejenga zahanati inanisubiri nije nimalizie tufungue. Nipeni nafasi. Mbebe tuna mambo mengi ya kuyafanya. Tuna nyumba za walimu hazijakarabatiwa. Tuna nyumba za watumishi, ukienda Wazongo kuna tisha. Kuna vitongoji leo havina umeme mpaka leo. Lakini nani afikishe hizo kero? Ndugu zangu, nipeni nafasi. Nafasi haitoshi, tuna mambo mengi ya kuwafanyia, tuna mambo mengi ya kutenda, lakini nafasi haitoshi. Nipeni nafasi niwatendee, nitende, tufanye kazi kama tulivyokuwa tumeanza awali, tumalize yale tuliyokuwa tumeachia. Yaani nisubiri nije niamalizie. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana kwa matumizi mazuri ya muda. Swali la kwanza kwa mgombea, karibu pale, naomba vijana wa itifaki.
Asante mgombea. Mimi nina swali moja. Miradi mingi ambayo ipo Mapogoro haitekelezeki kwa wakati. Kwa mfano, kuna mradi mmoja upo na Mbunda kule umewekewa tu mabomba yanavunjika vunjika, bidhaa za serikali zinakwisha, usimamizi hamna.
Swali,
Je, wewe utashughulikia vipi? Na ile ni bidhaa ya serikali, vitu vinaibiwa pale, ni vifaa vikubwa vya thamani vya serikali.
swali, swali, naomba nyoka swali.
Haya ndio niliyokuwa ninasema. Ishu sio kusimamia, serikali ishatoa pesa. Ni nani wa kusababisha mambo yakamilike? Unamchagua mtu anamwogopa hata kumsimamia mkuu wa idara ni ngumu sana. Nipeni nafasi. Kama kuna mabomba, maanake serikali imepitisha ndani ya mwezi mmoja tu mnaanza kunywa maji. Asante sana.
Asante sana. Mgombea, naomba nikuulize swali. Umesema pewa mamlaka utafanya miradi yote, umetaja miradi ya Shinji, umetaja miradi ya Mapogoro. Je, narudi kwenye swali. Tumewahi kupa udiwani na ukatutelekeza njiani. Je, saa hizi tukikupa utamaliza?
CCM oye! Walionisimamisha ndio wamejua naweza kumaliza, ndio maana wameniteua.
Asante. Kwa jina naitwa Agnes Ndile. Nina swali moja tu kuhusu kijiji cha Mapogoro. Ndugu mgombea, pale Mapogoro kuna shida ya wakulima na wafugaji. Mimi nilikuwa na kiploti kule Mapogoro, lakini kile kiploti kilinyang'anywa wakapewa wafugaji. Aliyekuwepo alishindwa kutatua hili swala. Nataka nikuulize ndugu mgombea, wewe utatusaidieje kuhusu hili swala la wafugaji na wakulima? Wakulima sasa hivi wameingia kule bondeni.
Umeeleweka mama, umeeleweka.
Asante sana ndugu wajumbe. Muuliza swali, swali lako zuri la msingi, lakini naomba nikuhakikishie sio Mapogoro tu, matatizo hayo yako kila kona. Kata hii nenda Shinji wanalia hivyo vitu. Nipeni nafasi. Shida ni moja tu, usifanye maamuzi bila kushirikisha wananchi. Tutakaa, tutajua tatizo liko wapi, tutamaliza matatizo yote. Asante sana.
Asante mgombea Inadi, namba yako ni namba 2, itakuwepo kwenye karatasi ya mpiga kura kesho hapo, lakini omba kura pia.
Ndugu zangu wajumbe, kama nilivyokwisha kusema awali, naitwa Omari Ambilikile Kamendu. Naomba idhaa yenu, naomba heshima yenu kabisa. Namba 2 namba yangu, naomba kura zetu za ndio zote zije kwangu. Na kama ndugu yangu angekuwa mjumbe wa kupiga kura, ningemwomba Katofa na nipe kura ili aendelee kuwa mwananchi wangu mwema. Asante sana.